Ni miezi 9 imepita, kama unakumbuka, kulikuwa na sakata la muigizaji MADEBE Lidai pamoja na aliyekuwa mke wake Chanuo Nchakali. Sasa lile sakata lilienda na tulilishuhudia wengi kupitia kipindi cha marehemu Dida Mashamsham pale Wasafi, na alianza kuhojiwa mwanamke Chanuo Nchakali ambaye alikuwa ameshaanza kulalamika kwenye mitandao ya kijamii, alikuwa na trend akiwa anaidai taraka kutoka kwa MADEBE Lidai. Sasa unaambiwa baada ya sakata lile MADEBE Lidai na yeye akaja akahojiwa. Sasa Chanuo alilalamika kwenye vyombo vya habari kwamba MADEBE Lidai ni mkatili, MADEBE Lidai hawajali watoto na mambo mengi sana ambayo aliyazungumza kupitia interview ambayo alifanyiwa na Dida kupitia kipindi cha Mashamsham. Sasa na yeye Madebe akaja akafunguka ya kwake kwamba Chanuo Nchakali ni mwanamke mwenye mambo mengi, anapeleka watoto kwa mashoga. So mambo yakaenda hivyo na hao wawili wakawa wameachana. So kupitia Rick Media sasa hivi kuna huyu kijana ambaye ni mchekeshaji hapa Tanzania ambaye huwa anafanya content sana na Chanuo. Watu wamekuwa wakiwaona wanafanya content TikTok, Instagram na sehemu mbalimbali. Kijana huyo si mwingine bali ni Chenjeu ambaye ni mchekeshaji, amekuwa akifanya content sana na Chanuo Nchakali aliyekuwa mke wa Madebe. Sasa Chenjeu ameulizwa kupitia Rick Media kwamba inakuwaje hizi content na zile picha ambazo siku za hivi karibuni ziliibua gumzo, Chenjeu aliziposti kupitia Instagram akiwa na Chanuo akiwa amevaa taulo jeupe, wamekaa mapozi fulani hivi, afu akasindikiza caption akaandika Chioma, akaweka kopa la love pamoja na emoji zingine za mapenzi, alafu akamtagi Chanuo Nchakali. Sasa maswali yakawa ni mengi kwamba inakuwaje watu wanafanya content mpaka kwenye kufikia Chioma. Aliulizwa kupitia Rick Media na amefunguka kwamba anatembea na Chanuo Nchakali, yani wana date kimapenzi, na anathubutu kuzungumza kwamba sijui MADEBE Lidai alifeli wapi. Huyu hapa hii ni sauti ya Chenjeu akiwa anazungumza akijibu kwamba ana date na Chanuo Nchakali, jambo ambalo still limeleta sintofahamu sana kwenye mitandao ya kijamii.
Vizuri vitu vinaonekana na content.
Sisi tunaona content, vingine unaona wewe.
Sisi mkiona mnajua kabisa ili kwamba mama la mama.
Okay.
Yule mama la mama Chioma, ndio maana anaitwa Chioma.
So nao ni mpenzi wako?
Sasa hivi nishabadilisha, kule nilikuwa nateswa, bora niwe na Chioma Chanuo. Chanuo unajua mahaba. Yaani mimi sijui Madebe alikosea wapi jamani. Yes. Sasa ikae kimya.